Yenye mito na mabonde mengi yanapaa. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusikia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapaa. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusikia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapaa. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusikia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapaa. Nasema kwa kinywa halafu kwa kusikia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania.
Na mtazamaji, punde alikuwa ni Mheshimiwa Manfred Fanti, balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Roland Van de Gaag ambaye alirejeshwa kule Umoja wa Ulaya mwaka jana kama mtakumbuka, na huyu sasa amekuja kuchukua nafasi, anaitwa Manfred Fanti. Kwa ujumla mazungumzo yake na Mheshimiwa Rais Magufuli yamekwenda vizuri, pamoja na kupokea hati zake za utambulisho na sasa kupewa ruksa rasmi ya kuanza kazi za kibalozi hapa nchini. Amekuwa na mazungumzo mazuri na Mheshimiwa Rais Magufuli. Miongoni mwa mambo ambayo wamezungumza ni juu ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya. Mheshimiwa Balozi Manfred Fanti ameelezea kufurahishwa sana na uhusiano wa kihistoria uliopo kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya, na anasema yeye dhamira yake ni kuhakikisha anauendeleza zaidi uhusiano huu. Anasema yeye amekuja hapa nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania na Umoja wa Ulaya zinafanya mambo yenye manufaa, mambo ya maana na kuingia katika mazungumzo yenye tija, ili kwa pamoja ziweze kuleta matokeo chanya, na kwamba pamoja na yote lakini atafurahi sana kama ataendeleza pale ambapo Umoja wa Ulaya na Tanzania vimefanya mambo mazuri hasa katika masuala ya kiuchumi, na kwamba moja kati ya maeneo ambayo yeye anaamini yanahitaji kutiliwa mkazo sana ni katika masuala ya kuimarisha upatikanaji wa nishati, upatikanaji na usambazaji wa nishati. Anasema wanaandaa mradi mkubwa wa kuimarisha shirika la umeme Tanzania TANESCO ili liweze kusambaza umeme wa kutosha kwa Watanzania na kuwapa nishati ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, shughuli za kilimo na shughuli nyingine nyingi tu za kukuza uchumi. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza kwa msisitizo ni juu ya ule mpango mkakati mkubwa kabisa ama majadiliano yale ya kuweka makubaliano ya kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2027 ambayo ndani yake yana mambo mengi makubwa ya manufaa kwa Watanzania na kwa wananchi waliopo katika Umoja wa Ulaya. Kwa yeye anasema yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha haya yote yanafanyika vizuri, yanakwenda kwa ufanisi na kwa manufaa. Labda nikudokeze tu, anasema kwamba yeye haamini sana katika kutoa matangazo huko kwa wananchi, lakini hasa kujikita katika masuala ya msingi ya uchumi yenye manufaa ya Tanzania na jumuiya ama Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwake imekuwa ni faraja kubwa. Amemkaribisha na ameelezea kufurahishwa na msimamo wake kwamba kumbe amekuja kuhakikisha mazuri yanayopaswa kufanyika kati ya Tanzania na Ulaya ndiyo yanapewa nafasi kubwa zaidi. Na Mheshimiwa Rais Magufuli anasema Tanzania ipo tayari wakati wote kutoa ushirikiano kwa Umoja wa Ulaya kuhakikisha masuala hayo yanafanikiwa, na msimamo na mandoto hii kubwa ya Mheshimiwa Balozi Fanti inafanikiwa. Na miongoni mwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amemweleza ni juhudi kubwa ambazo zinafanywa na serikali katika kukabiliana na rushwa, na kwamba yeye angefurahi kama Umoja wa Ulaya utachagiza katika juhudi hizo na kuleta manufaa zaidi. Na Mheshimiwa Balozi kasema yeye wao wapo tayari. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Rais Magufuli kalizungumza kwa msisitizo ni mkazo mkubwa ambao serikali ya awamu ya tano imeupeleka katika masuala ya maendeleo, ambako pia anamwalika ama anaialika Umoja wa Ulaya utie mkono huko, ni kwenye kuhakikisha rasilimali zinazokusanywa na nchi zinaelekezwa katika maendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli anasema serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kuhakikisha bajeti kuu ya serikali kwa asilimia 40 inaelekezwa kwenye shughuli za maendeleo, tofauti kabisa na tulikotoka ambako kiasi kilichokuwa kinaelekezwa kwenye maendeleo ilikuwa ni chini ya asilimia 30, labda 27, 22, wakati mwingine inakuwa hata chini ya hapo, na hata utekelezaji wake unakuwa tofauti kidogo. Lakini anasema sasa hivi serikali imeamua kujikita zaidi katika masuala ya maendeleo, kuelekeza pesa nyingi kwenye maendeleo kwa asilimia 40, kuongeza ukusanyaji wa mapato ambako pia ameomba Umoja wa Ulaya ushiriki kuimarisha juhudi za ukusanyaji wa mapato na pia kukomesha hiyo rushwa ambayo imekuwa ikirudisha nyuma juhudi za maendeleo. Naona msafara sasa wa balozi mteule wa Rwanda hapa nchini, balozi mteule wa Rwanda ambaye anakuja hapa nchini kuchukua nafasi ya aliyekuwa balozi wa Rwanda hapa nchini Mheshimiwa Eugene Kayihura. Sasa unaingia. Huyu balozi mteule wa Rwanda ni Major General Charles Karamba, Anakuja kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nikieleza juu ya yale yaliyojiri wakati wa mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na balozi mteule wa Umoja wa Ulaya ambaye sasa tayari ameshakabidhi hati na kuwa balozi kamili. Miongoni mwa mambo ambayo yamejiri katika mazungumzo yale pia ni kutia msisitizo zaidi katika kupeleka diplomasia yenye maslahi ya kiuchumi ama diplomasia ya uchumi. Hebu sasa tufuatilie sasa balozi mteule wa Rwanda Mheshimiwa Major General Charles Karamba akiwasili hapa Ikulu, na muda mfupi ujao kama ilivyo kwa wenzake, naye atakabidhi hati zake za utambulisho na kuendelea. Na wakati huo huo nimkaribishe ndugu yangu hapa aliyekuwa Mheshimiwa balozi mteule Justus Nyamanga, mkurugenzi. Labda tutazungumza mara baada ya kupigwa kwa nyimbo za taifa. Hebu sasa tusikilize kwanza nyimbo za taifa. Charles Karamba akielekea kukabidhi hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tuna dakika mbili tatu, mkurugenzi, balozi mteule Justus Nyamanga, kwanza nikupongeze sana kwa uteuzi wako.
Asante sana.
Hongera sana. Labda kwa kifupi sana tuzungumze kuhusu balozi wa Ulaya ambaye muda mfupi uliopita amewasilisha hati zake za utambulisho. Labda tupate taarifa mbili tatu juu ya mambo gani hasa ambayo yapo kwenye uhusiano wa Tanzania na Umoja wa Ulaya.
Nakushukuru sana. Tanzania na Umoja wa Ulaya zina uhusiano wa muda mrefu na wa kihistoria. Tumekuwa na uhusiano hata kabla ya uhuru wa Tanganyika, lakini uhusiano rasmi tulisaini na Umoja wa Ulaya mwaka 1975 na kuanzia hapo uhusiano huo umeendelea kujengeka na kuimarika zaidi na zaidi. Kwa sasa hivi uhusiano wetu umegawanyika katika maeneo kadhaa. Moja ni eneo la ubia katika masuala ya maendeleo.
Na katika eneo hili Umoja wa Ulaya unaisaidia Tanzania kusukuma ajenda ya kuondokana na umaskini na ajenda ya kujenga uchumi unaokuwa endelevu na uchumi uliojumuishi. Tuna mwaka 1914 tulisaini mkataba unaitwa kupitia mfuko wa maendeleo na Umoja wa Ulaya unaitwa EDF 11. Ulikuwa ni mkataba wa 11 tangu tumeanza mahusiano yetu. Kwa hiyo katika eneo hili tumekuwa tukisaini makubaliano ya miaka mitano mitano na sasa tuna makubaliano ya 11. Na katika makubaliano ya sasa hivi jumla ya euro milioni 626 zimetengwa na Umoja wa Ulaya, zilitolewa na Umoja wa Ulaya kusaidia maeneo mbalimbali ya Tanzania, hasa kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta za miundombinu, kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo ya utawala bora na maeneo mengine. Kwa haya maeneo tunaendelea kufaidika na tunaendelea kufanya kazi na Umoja wa Ulaya kuhakikisha kwamba changamoto zetu za kisera, changamoto zetu za kiutekelezaji, lakini hasa kuaddress umaskini zinakuwa taken care. Eneo lingine ni katika masuala ya ushirikiano kwenye mambo ya biashara na uwekezaji.
Labda ni kukatisha kidogo mtazamaji, sasa Mheshimiwa Balozi Major General Charles Charamba ndio anakabidhi zile hati za utambulisho kwa rais. Hebu tusikilize. Naam, ni balozi yule, balozi wa Rwanda hapa nchini Major General Charles Karamba ndio anakabidhi hati zile za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na mara baada ya kumkabidhi sasa ni utambulisho. Kushoto pale ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dr. Mnyepe. Na labda tumalizie malizie mazungumzo yetu, maana sasa tunaelekea ndani. Ulikuwa unaendelea kuzungumza juu ya
Uwekezaji ni eneo moja ambalo pia tunashirikiana sana na Umoja wa Ulaya, na kwa mwaka huu tunaoanza, Umoja wa Ulaya wameanzisha kitu kinaitwa European Investment Fund ambayo itakuwa inatoa fedha na kuangalia namna ya kusaidia nchi za Ulaya ziweze kuwekeza katika nchi zetu za Afrika na Tanzania ikiwa mojawapo, na kuongezea uwezo wale ambao hawawezi wakakopa pesa katika benki zetu za kawaida ili waweze kukopa kupitia katika fund hii.
uwekezaji.
Na tunategemea Tanzania tunajipanga tuone tutakavyoweza kufaidika katika eneo hili.
Basi nakushukuru sana mkurugenzi, bahati mbaya muda wetu umekuwa mfupi, tutapata nafasi wakati mwingine. Mimi nikushukuru sana na Mheshimiwa balozi mteule, pengine tutakuwa na kipindi hata maalum cha kueleza zaidi juu ya uhusiano huu mzuri wa Umoja wa Ulaya na Tanzania. Mtazamaji, sasa ni picha ya kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais Magufuli na balozi wa Rwanda hapa nchini ambaye amewasilisha hati zake za utambulisho, na muda mfupi ujao nitarejea hapa kwa ajili ya uchambuzi na Mheshimiwa Balozi Mbundi juu ya uhusiano wa Tanzania na Rwanda.
Tazama ramani utaona nchi
Na mtazamaji wa matangazo haya kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, aliyemaliza muda mfupi uliopita ni balozi wa Rwanda hapa nchini Major General Charles Karamba, ambaye amewasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, akiwa tayari kabisa kuanza kazi ya kuiwakilisha nchi ya Rwanda hapa nchini Tanzania. Hapa ninaye Mheshimiwa Balozi Mbundi. Mheshimiwa Balozi Mbundi, kwanza karibu sana kwenye kipindi, na najua tunazungumza mara ya kwanza, nikupongeza sana kwa kuteuliwa kuwa balozi. Labda kwa muda mfupi tulionao hapa ungeweza kutueleza huu uhusiano wa Tanzania na Rwanda, nafahamu kwamba ni nchi jirani, ni mwanachama mwenzetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, upo katika maeneo gani na tutarajie nini katika siku zijazo kwenye mahusiano yetu?
Asante. Kama ulivyosema, Rwanda ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mahusiano yetu na Rwanda yanaweza yakawa katika namna mbili au tatu. Kwanza kupitia bilateral arrangement, yaani mahusiano kati ya nchi na nchi, na pia TMO ya mahusiano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama tunavyoelewa, mashirikiano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mapana, karibu katika maeneo yote yanayohusu maisha ya mwanadamu na maisha ya nchi. Mimi nitaanza kusema kwanza, twende katika mahusiano ya nchi na nchi. Mahusiano ni mazuri katika ngazi zote. Kama unavyofahamu, tayari kumekuwa na ziara za viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais 2016 alikwenda kule Rwanda na pia walishirikiana katika kufungua kile kituo cha huduma za pamoja cha mpakani, yani one stop border post ile iliyoko pale Rusumo. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais alifanya ziara nchini Rwanda na Mheshimiwa Kagame ameshakuja hapa mara tatu. Mara ya kwanza alikuja mwezi Julai 2016 na alishiriki kufungua maonyesho ya Sabasaba. Akarudi tena Januari 2018 na alikuja tena Machi 2019. Katika maongezi yao walijadili masuala mengi ya mahusiano na maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiulinzi na kiusalama ya nchi zetu zote.
Katika ngazi ya mawaziri tumekuwa na zile tume za pamoja za ushirikiano kati ya Rwanda na Tanzania ambayo mara ya mwisho zilikutana mwaka 2016 na walijadili masuala mengi ya msingi ikiwemo kukabiliana na kuimarisha ulinzi na usalama, kukabiliana na wahamiaji haramu, kuangalia namna gani watakuza au wataweza kutumia fursa za uchumi vizuri. Aidha, tunakumbuka kwamba hata maspika wetu wamekuwa wakishirikiana na wakiwa wakitembeleana. Mwaka 2018 Right Honorable Job Ndugai, spika wa bunge letu, alitembelea Rwanda Oktoba 2018. Then mwaka 2019 spika wa bunge la Rwanda, Mheshimiwa Mukabalisa naye alitembelea, alikuwa na ziara siku 3 hapa nchini.
Na kwa kuwa labda muda wetu mfupi, katika mazungumzo ambayo yameisha hivi punde kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na balozi huyu wa Rwanda, Mheshimiwa Rais amesisitiza sana suala la uhusiano wa kiuchumi na amemsisitiza sana Mheshimiwa balozi asimamie masuala ya kukuza biashara kati ya Tanzania na Rwanda. Labda tupe picha kidogo, biashara kati ya Tanzania na Rwanda ipoje?
Biashara kati ya Tanzania, ukiangalia mwenendo wa biashara kati ya Tanzania na Rwanda umekuwa ni wa kupanda na kushuka. Kwa upande wa Tanzania mara ya mwisho tulifanya vizuri zaidi mwaka 2015. Tulikuwa ni nchi ya 7 katika nchi ambazo zinapeleka bidhaa nchini Rwanda, lakini miaka ya karibuni imekuwa ikishuka na kupanda. Ninachofurahia na ninachoweza kukieleza ni kwamba kumekuwa na jitihada mbalimbali za kurekebisha hiyo hali hiyo. Kwanza kumekuwa na recent kulikuwa na kongamano la wafanyabiashara Tanzania na Rwanda lilifanyika hapa nchini kuangalia fursa, kushare experience, kuona changamoto ni vipi, lakini pia katika kutaka kuhakikisha kwamba biashara kati ya nchi hizi mbili inakuwa, serikali iliandaa mkutano pamoja na wafanyabiashara wa Rwanda na zile taasisi muhimu kama BRELA, kuna walikuwepo TPA, walikuwepo uhamiaji, taasisi muhimu zile katika biashara zote zilishiriki katika kikao hicho kuangalia changamoto ni nini na tunazitatua vipi. Rwanda ni mdau mkubwa ambaye tukifanya naye biashara kutakuwa na manufaa kwa sababu uchumi wao na wao unakuwa vizuri. Sasa hivi unakuwa kwa asilimia 7.6. Sasa tukitranslate hiyo ni fursa kubwa ya masoko kwa sababu kama uchumi unakuwa, obvious kipato cha watu na kinaongezeka. Kwa wafanyabiashara wetu kwa kutumia mifumo ya biashara iliyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanaweza wakapeleka bidhaa zao kirahisi sana kule, wakizingatia ile kuhakikisha kwamba wanapata kile cheti cha uasilia. Ukiwa na cheti cha uasilia cha biashara Afrika Mashariki, maana ni kwamba haulipii zile ushuru wa forodha wote unakuwa umeondolewa. Kunakuwa na kodi zingine ndogo ndogo ambazo haziongezi gharama ya ile biashara.
Nashukuru sana. Labda mtazamaji nikupe kwa kifupi tu juu ya yale ambayo yamejiri wakati wa mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais na balozi. Moja kati ya maeneo ambayo wameyazungumza ni juu ya uimarishaji wa biashara, ni kwenye suala la kutumia bandari ya Tanga. Mara ya mwisho Mheshimiwa Rais Kagame alipokuja hapa nchini Tanzania alizungumza juu ya nia ya Rwanda kutumia bandari ya Tanga na kukatolewa maelekezo ya wakuu wa nchi kwamba bandari ile mazungumzo yafanyike ili bandari ianze kutumika, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mizigo ya Rwanda sasa inapita kutoka bandari ya Tanga kwenda Rwanda moja kwa moja. Lakini pia kumekuwa na juhudi za ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge, kazi ambayo imefikia hatua nzuri. Awamu ya kwanza inakwenda mpaka Dodoma Makutupora, Tanzania ikitumia zaidi ya shilingi trilioni 7 kuhakikisha reli hii inakamilika, lakini baadaye itaunganisha kwenda hadi kufika huko Rwanda. Kwa imekuwa ni moja kati ya msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa kwa Meja Jenerali Charles Karamba kwamba ahakikishe anasukuma biashara. Sasa turudi kwako Mheshimiwa Balozi. Kwenye hii kazi ya kuhakikisha bandari ya Tanga inatumika vile inavyotakikana, hatua zimefikia wapi? Kwa sababu ni mazungumzo ambayo yalifanywa kati ya Mheshimiwa Rais Kagame na Rais Magufuli na inasubiriwa sasa mambo yaanze.
Hili swala lilijadiliwa katika JPC kuona ni namna gani sasa wataweza kutekeleza hiyo, ikiwemo kutenga eneo ambalo itakuwa inatumika na Rwanda kwa ajili ya mizigo yake. Kwa hiyo majadiliano bado yanaendelea na yako katika ngazi mbalimbali.
Kinatarajiwa nini kutoka hapa? Najua iko bandari ya Dar es Salaam, hatuwezi kuzungumza Mtwara mbali, Rwanda wameamua kutumia bandari ya Tanga. Kuna manufaa gani hasa ya kwenda kule na Kwa nini mmefikia mnakwenda kwenye makubaliano haya?
Kwanza kutakuwa na advantage ya ufupi kutoka Tanga kwenda mpaka Kigali, kuna kilomita chache zaidi kuliko kutoka Dar es Salaam, na hiyo itaongeza ushindani wa bandari zetu dhidi ya bandari zinazotuzunguka ambazo tunagombea soko la Rwanda la hasa bandari ya Mombasa. Lakini pia tujue kwamba tukiweza kushinda bandari ya Tanga ikatumika vizuri na Rwanda, maana yake ni kwamba mizigo yote ya mashariki ya Kongo ambayo ndio kuna mzigo mkubwa sana na ambao wote tunaotizama kwa uchu, ina maana itakuwa ni rahisi sasa kuupitishia kwenda Tanga na wenyewe pia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya kimkakati kwa kweli kwa nchi yetu.
Na tunafahamu Rwanda pia walikuwa wameamua sasa kujenga kuunganisha kipande cha reli kutoka Kigali kuja mpaka Isaka ili kuharakisha wakati Tanzania inakwenda Isaka kutoka Dodoma, basi na wao wasogee pale ili tuunganishe, wasogee pale mpakani na sisi tuunganishe pale. Maendeleo yake yapoje?
Pale kuna kilomita 531 kama sikosei za reli. Tayari shughuli za kwanza zote zilifanyika. Feasibility study ilifanyika na sasa hivi kinachojadiliwa ni namna gani tutagharamia ujenzi wa reli hiyo. Kuna mapendekezo kama matatu yametolewa ambayo sasa hivi yanafanyiwa kazi na yako kwenye ngazi za maamuzi. Njia ya kwanza ilikuwa ni kwa nchi kukopa, lakini kwa upande wenzetu walikuja na wakaona kwamba kwao wakikopa kwa ajili ya kujenga reli itasababisha wavuke kile kiwango cha madeni ambacho wanatakiwa kuwa nacho. Option ya pili, wao walipendekeza sana tufanye kwa kufanya PPP, Public Private Partnership. Lakini Benki ya Maendeleo ya Afrika ilipoomba kufanya tathmini ya hiyo, walisema kwa kufanya kwa kupitia PPP inaweza itakuwa haina tija. Ni kitu ambacho hakitofanya vizuri. Wakapendekeza kwamba tutumie mfumo ambao serikali itajenga alafu itaikabidhi sekta binafsi kuendesha ile reli. Sasa maamuzi ndio yanasubiriwa katika hizo option tatu.
Lakini ni jambo ambalo linawezekana. Na labda kwa kumalizia malizia mazungumzo yetu, ilikuwa na jambo jingine la kuzungumza juu ya kuondoa vikwazo, na ni moja kati ya mambo ambayo yamejitokeza hapa kwenye mazungumzo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Balozi Meja Jenerali Charles Karamba kwamba vikwazo vile vinavyopunguza kasi ya biashara kati ya Rwanda na Tanzania viondoke, kwa sababu kiu kubwa ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Tanzania na Rwanda zinakuza biashara yake maradufu ikiwezekana. Labda kwa kifupi sana juu ya hilo kabla tujamaliza mazungumzo.
Hivyo vinaitwa vikwazo visivyo vya kiushuru. Kwa kweli kuna maendeleo makubwa sana katika kuondoa hivyo vikwazo. Kwanza tunajisifu sasa hivi kutoa mzigo bandari ya Dar es Salaam mpaka Rwanda siku zimepungua sana, kutoka siku 8 mpaka siku 3 sasa hivi. Vikwazo vya barabarani, vizuizi vya barabarani vingi vimeondolewa. Sasa hivi bidhaa inayopelekwa Rwanda inafanyiwa tathmini bandari ya Dar es Salaam. Mwagizaji analipa ushuru Rwanda. Alafu mamlaka bandari au mamlaka mapato inaambiwa kwamba tayari imeshalipwa na ushahidi unatolewa, ule mzigo unatolewa. Kwa hiyo hakuna uwezekano ule mzigo kufaulishwa njiani. Kuna lugha kufaulishwa ambayo ilikuwa ni moja ya tatizo ambayo ilikuwa inabidi kuweka sehemu nyingi za kukagua. Sasa hivi hakuna. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana katika na ni mfumo mzuri ambao katika Umoja wa Forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unafanya vizuri. Hali kadhalika tumekuwa tukikutana mara kwa mara kujadiliana pale vikwazo vinapojitokeza, kwa sababu vikwazo visivyo vya kiushuru hauwezi kusema kuna siku utakuwa una sifuri, kwa sababu vinakuwa vinajitokeza kwa sababu mbalimbali. Leo halmashauri inasema tunatoza ushuru kwa gari inayopita, inabidi mkutane, mnakubaliana, mnaenda kuondoa. Vimekuwa vikao vikifanyika mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaondoa. Lakini pia hapa nyumbani, baada ya kupunguza mamlaka ya TDFA, kwa sababu malalamiko mengi yalikuwa dhidi ya TDFA, sasa kwa kweli hali imekuwa nzuri zaidi na malalamiko yamepungua.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa matangazo haya kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, huyo ni Mheshimiwa Balozi Mbundi. Tulikuwa tukizungumza naye juu ya masuala ya mahusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Rwanda, ikiwa ni muda mfupi tangu balozi wa Rwanda hapa nchini Meja Jenerali Charles Karamba awasilishe hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na yeye alikuwa akihitimisha mabalozi watatu ambao wamewasilisha hati zao za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais Magufuli hii leo. Wa kwanza akiwa ni balozi wa Finland hapa nchini Tanzania, balozi wa Finland hapa nchini Tanzania Mheshimiwa Rita Swan, Yeye akiwa anakuja kuchukua nafasi ya Mheshimiwa balozi ambaye alirejeshwa katika Umoja wa Ulaya, Mheshimiwa Roland Van Diga, na wa pili akawa ni balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini, Mheshimiwa balozi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini, huyu ni Mheshimiwa Manfred Fanti ambaye pia amekuja kuwasilisha hati zake za utambulisho. Yeye ndo amekuja kuchukua nafasi ya Roland Van Diga. Kidogo kuna mchanganyo kidogo wa majina hapa. Kwa hiyo huyu ndo amekuja kuchukua nafasi ya Roland Van Diga ambaye alirejea nchini kwake katika Umoja wa Ulaya kuendelea na majukumu mengine. Lakini pia tumekuwa na balozi wa Finland hapa nchini, huyo Rita Swan ambaye amechukua nafasi ya Pekka Huka, na mwisho ni huyu balozi wa Rwanda, Meja Jenerali Charles Karamba ambaye amechukua nafasi ya Mheshimiwa balozi wa Rwanda aliyekuwepo hapa ambaye amemaliza muda wake, Mheshimiwa Eugene Kayihura, ambaye amerejea kule nchini kwake. Bila shaka huko atapangiwa majukumu mengine kulingana na taratibu za nchini Rwanda. Mimi niseme shukrani sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja katika matangazo haya ya asubuhi kutoka hapa Ikulu. Kwa niaba ya timu nzima ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, niwashukuru pia waheshimiwa mabalozi Justus Nyamanga ambaye ni balozi mteule, lakini pia Mheshimiwa Balozi Mbundi ambaye tumekuwa naye kuangalia uhusiano wa nchi hizi na Tanzania. Na mimi ni Gerson Msigwa, asanteni na tukutane wakati mwingine.
Nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapanda, nasema kwa kinywa alafu kwa kusifia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi yanapanda, nasema kwa kinywa alafu kwa kusifia, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania.
Na mtazamaji, muda mfupi uliopita balozi wa Finland hapa nchini Mheshimiwa Riitta Swan amekabidhi hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Amewasilisha hati zake hizi za utambulisho kwa kuwa sasa yeye amekuja kuchukua nafasi ya Mheshimiwa Pekka Hukka ambaye amemaliza muda wake na amekuwa hapa nchini kwa vipindi vitatu tofauti. Kati yake vipindi viwili vilikuwa vipindi vya ubalozi na kipindi kimoja alikuja kama afisa aliyekuwa akijishughulisha na masuala ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini amekuwa afisa ubalozi na baadaye akawa balozi Mheshimiwa Pekka Hukka, na amemaliza kipindi chake kilichopita na sasa nafasi yake imechukuliwa na Mheshimiwa Riitta Swan ambaye ametokea kule Falme za Kiarabu kule Abu Dhabi akija kuiwakilisha Finland hapa nchini. Kwa mazungumzo na Mheshimiwa Rais Magufuli wamezungumza masuala mengi ya mahusiano. Kama ambavyo nilisema hapo awali, Finland na Tanzania zimeanza uhusiano miaka 60 iliyopita, na katika kipindi chote hicho kumekuwa na uhusiano wa kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini, miradi ya maji, miradi ya elimu, miradi ya ujenzi, lakini hasa hasa Finland inakumbukwa sana kwa mradi mkubwa ambao imeufadhili hapa nchini wa upandaji wa misitu, uanzishaji wa misitu, na imekuwa hapa nchini kwa shughuli hii ya uendelezaji wa misitu kwa takriban miaka 50. Wamepanda misitu mingi inafahamika hapa nchini, lakini pamoja na hayo pia wameshiriki kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira kwa maana ya kupanda miti na kuto kuikata ovyo. Lakini zaidi ya hapo nchi ya Finland pia imekuwa na uhusiano na Tanzania kwa kutoa nafasi za masomo katika maeneo mengi. Kumekuwa na mradi wa vijana hapa kwa ajili ya kuwafunza vijana masuala mbalimbali ya maendeleo, kuwafunza stadi za maisha. Vijana unajua wanahitaji kufundishwa vitu vingi vinavyohusu maisha yao na mustakabali. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuwa na uhusiano mkubwa na Tanzania, na Mheshimiwa Balozi Riitta Swan amemwahidi Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba anakuja kuimarisha zaidi uhusiano huo, kuhakikisha Tanzania na Finland zinafanya mambo mengine makubwa zaidi katika masuala ya maendeleo. Lakini utakumbuka pia Finland imekuwa na mchango mkubwa katika kufadhili taasisi ya uongozi, Uongozi Institute. Imefanya kazi kubwa na shughuli zake taasisi ya uongozi zinafahamika. Kwa hivyo Finland imetoa ufadhili mkubwa kwenye taasisi hii ambao umekuwa na matokeo chanya kwa nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya hapo, Finland pia imeisaidia mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi, na hata katika mazungumzo ya Mheshimiwa Riitta na Mheshimiwa Rais Magufuli wamezungumzia swala hili kwamba Finland wanakusudia kuimarisha zaidi TRA ili iongeze uwezo wake wa kutumia mifumo ya kisasa ya kukusanya kodi, lakini kutumia zana bora za ukusanyaji wa kodi, kazi ambayo ilishaanza na sasa wanakuja kuimarisha zaidi zaidi. Lakini zaidi ya hapo amemweleza Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba waziri wake wa mambo ya nje anatarajiwa kuja hapa nchini wiki ijayo. Anakuja kwenye mkutano mmoja utakaohusisha mawaziri utakaofanyika hapa nchini, mkutano mkubwa tu ambao utafanyika hapa nchini. Na huyu waziri wa mambo ya nje wa Finland ni mtu ambaye amekuwa na mapenzi makubwa na Tanzania, na ni mtu ambaye yuko tayari wakati wote kuhakikisha jambo lolote linalohusiana na ushirikiano wa Tanzania na Finland basi linapata msukumo wa kipekee. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Balozi Riitta Swan amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya kuimarisha vita dhidi ya rushwa, na ameahidi kwamba wao Finland wako tayari kusaidia juhudi za kukomesha rushwa. Rushwa imekuwa ikiathiri maeneo mengi ya maendeleo, na Mheshimiwa Rais Magufuli anasema serikali yake imeona umuhimu wa kuhakikisha inapeleka nguvu za kutosha katika mapambano dhidi ya rushwa, ili nchi yetu ikiondokana na rushwa basi shughuli nyingi za kimaendeleo zinaweza kufanyika, kama ambavyo amesikika mara nyingi kwamba Tanzania imekuwa ikipoteza pesa nyingi kutokana na vitendo vinavyohusiana na rushwa, na matokeo yake ni kwamba kumekuwa hakuna matokeo ya kuridhisha sana ya mapato yanayokusanywa na serikali kwenye maisha ya wananchi. Juzi kati tu wamepokea ndege ya 7 aina ya Boeing 787- 8 Dreamliner kutoka Marekani. Ndege hii imenunuliwa kwa fedha za walipa kodi, na haya ni matokeo ya ukusanyaji mzuri wa kodi ambao ndio Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Balozi Rita wanazungumza kwamba waimarishe TRA ili ukusanyaji wa mapato uwe bora zaidi na nchi iweze kufanya mambo mengi zaidi ya maendeleo. Na hii ndio imani kubwa ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba nchi inapokusanya vizuri mapato, basi mapato haya yanakwenda kuwahudumia wananchi na hivyo kunakuwa na manufaa makubwa zaidi. Na ameomba Mheshimiwa Rais Magufuli Finland kama itaongeza ushirikiano na Tanzania katika kuimarisha mahakama, hususan hii division ya kupambana na makosa ya rushwa na ufisadi, basi ingekuwa jambo jema zaidi ili kuimarisha zaidi na kuondoa kabisa mianya ya rushwa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Naona msafara sasa unaokuja ni wa balozi wa Umoja wa Ulaya, balozi mteule wa Umoja wa Ulaya hapa nchini, Mheshimiwa Manfred Fanti ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Roland van Vigar ambaye alirejeshwa kule ubalozi wa Ulaya kwa ajili ya majukumu mengine. Huyu sasa anakuja kuwasilisha hati zake za utambulisho na kuanza kazi rasmi akiwa mwakilishi wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Tanzania. Karibu ufuatilie tukio hili.